Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol pamoja na wageni ambao wametutembelea kutoka karibu na mbali, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Sijui kwa hii dunia kitu gani ni ngumu kufanya, kitu ngumu kushinda vitu vingine vyote, mimi nimeona ni kungojea. Kungojea ndio kitu ngumu sana kushinda vitu vingine vyote. Nilisikia jana, nilisoma jana hadithi ya msichana moja ambaye alikuwa akingojea ahadi ya mtu alimwahidi saa zingine atamuoa, na alikuwa na mtoto, akangojea apate kazi, saa zingine hakupata. Yeye akangojea mpaka akachoka. Je, wewe unafanyanga nini ukingojea mpaka uchoke? Yeye akaangalia hakuna njia, hakuna kwenda mbele, na akafikiri kurudi nyuma. Saa zingine hata wazazi walikuwa wamempigia kelele, we bado uko hapa unangojea nini? Huyu akachukua mtoto yake akaweka kwa mgongo na akaenda penye iko mafuriko, na yeye akaruka ndani ya maji pamoja na mtoto wake. Wakati huu mpaka sasa bado wanatafuta mwili wake na mwili wa mtoto. Nataka niwaambie, kungojea inakuanga saa zingine ngumu sana. Saa zingine afya imekusumbua, unangojea uponyaji. Saa zingine umekosa namna ya pesa na unangojea Mungu akufungulie njia. Wengine wanangojea kupata kazi, wengine wanangojea watembelewe na Mungu. Wakati mwingi inakuwa ngumu sana kungojea. Nataka niwaambie wapendwa, ya kwamba hata wakati huu, wakati wa mafuriko, maji imejaa, wanaambia watu ngojea mpaka maji itulie. Maji ikiteremka chini, tafadhali sasa unaweza kuvuka barabara. Juzi kuko na driver moja hakungojea, yeye aliambiwa hii maji ni hatari, akasema hapana, mimi naamini gari yangu. Ilikuwa lori na wengine wakarukia nyuma. Badala ya kungojea, wakaamua kupiga gari moto na wakaenda kwa maji, na mwenye alikuwa hapo kando akamwambia rest in peace. Lakini yeye hakukuwa anangojea. Hata baada ya kusikia rest in peace, hakuna kungojea. Akaweka gari mafuta, akaenda. Hakufika mita 5, maji ikakuja na ikabeba gari na ikaenda, na kweli hakuna mtu alipona. Hata Yesu Kristo, somo letu ambalo tumesomewa leo katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka wa 19 inaongea kuhusu Yesu aliambia wanafunzi wake, kwanza ngojeeni Galilaya. Hao wakangojea. Tena ilionekana Yesu anakuja kwa njia tofauti. Alionekana akitembea Emmaus, akavunja mkate, wakamuona, akapotea. Baadaye akajia Tomaso, akamwambia weka mkono hapa na uthibitishe ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Tena akamwambia weka mkono hapa. Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Lakini Yesu akamwambia ngojea. Hao walikuwa wamechoka ya kwamba Yesu angekuja na aongee kwa njia moja. Sasa baada ya kufufuka anaonekana anapotea. Wanasikia kutoka Emmaus, wanasikia kutoka kwa Tomaso, wanasikia kutoka kwa Yohana, hata na Petro, wakachoka kungojea. Wakati hatujui nini iko mbele, ni wakati tunangojea. Petro akachoka kungojea, Na akaambia wanafunzi wenzake, mimi narudi kuvua samaki. Sasa mimi imenichosha, yaani acha kwa sababu nimechoka kungojea, mimi narudi nyuma, narudi kuvua samaki, kazi yenye nilikuwa najua. Wakati mwingi tunaambia watu wangojee uponyaji wa Mungu, anangojea, anasema hapana, imefika pahali mimi narudi nyuma, nataka kwenda kutafuta mganga, daktari mashuhuri. Na wengine hata walipeana pesa kutafuta nyota kwa Ezekiel wiki jana. Badala ya kungojea Mungu ambaye anaishi, unaenda kutafuta mwanadamu yenye anakupunguzia tu nusion, shida yako unabakia naye na nyerl na kombelelio, na umerudi. Na niliona watu walitoka kwa hiyo mkutano wakitembea kwa mguu mpaka saa 3 ya usiku, kwa sababu waliamua na turudi tutafute mwanadamu. Petro akasema nimechoka kungojea, mimi narudi kuvua samaki. Babu yangu alikuwa anavua samaki, baba yangu anavua samaki, mimi narudi kwa samaki. Na wengine wakamwambia, unajua ukitaka kurudi nyuma wakati mwingine haurudi peke yako. Wengine wakasema hata wewe ndio umesema, wacha turudi wote. Wakarudi Tomaso na mwingine, wakaingia kwa mashua. Na unajua wakati wa kushika samaki vizuri sio mchana, ni usiku. Lakini msiniulize mimi kando ya bahari siwezi enda. Wangapi kati yenu wanaweza kuswim kwa maji? Beba mkono juu. Kwa hii kanisa langu. Kumbe wote mko sawa na padri. Hakuna mwenye mimi naweza swim kwa beseni ya maji. Basi hapo swimming nafanya. Lakini maji mingi wachana na hiyo. Basi yeye akasema mimi ninaenda baharini. Wengine wakasema hata sisi tumechoka kungojea. Yeye alituambia tu tukae, tumeboeka, hatuoni mbele, wacha nirudi nyuma. Wacha nikwambie, wakati umechoka kungojea na urudi nyuma, unarudi kwa ile ambayo unafikiri itakupa suluhisho. Petro akaingia kwa bahari pamoja na wanafunzi, ingawa yeye alikuwa ni mvuvi na wale wengine walikuwa wavuvi kama Yohana. Wakavua usiku mzima, lakini hawakupata chochote. Yaani wakaendelea kuvua, hakuna kitu unapata. Wakati unaamua kurudi nyuma na penye unaenda, penye utajaribu kupata, hakuna kitu. Nimeangalia wengine wanaacha huduma, wanaanzisha duka. Mwishowe kama uliitwa na Mungu, duka yenyewe unavua, lakini haupati chochote, madeni peke yake. Padri wa duka sasa ameanza kuhubiri Injili, ameingia kwa biashara. Na yeye kama umeitwa kufanya biashara ni tofauti, lakini mimi sasa, Mungu anakutana na watu kwa kazi zao, lakini kama umeitwa kuwa wa mvuvi wa watu, urudi tena kuwa mvuvi wa samaki. Alivua usiku mzima, hata jaribu upande hakuna, hata jaribu saa 6 ya usiku hakuna. Nimewahi ona watu wengi ambao wameacha hii wito. Mungu amekuita kuwa leirida, Mungu amekuita kuwa nani, wende kwa shughuli zingine wakati mwingi na uache wito wako wa kwanza, utajaribu na utavua samaki. Hao walijaribu wakashindwa. Nataka nikuambie kwamba wakati unaporudi nyuma hakuna baraka unapata. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Ruth alikuwa anaitwa Elimelech. Mkewe alikuwa anaitwa Ruth. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Maloni. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Kilioni. Ruth moja. Hao walipoangalia kuna njaa katika nyumba ya Bwana. Yaani kemei kulikosekana. Na Saa zingine kuna kosekananga hata kwa nyumba ya Bwana. Wakasema hapana, tutaenda nchi ya Wamoabu. Akasema katika nchi ya Wamoabu mimi nitapona na vijana wangu watapona. Lakini ukisoma Ruth mstari wa 3, Biblia inasema akafa Elimeleki, akafa na Maloni, akafa na Kilioni. Mwenye akabakia ni mama aliyeitwa Naomi. Akasema msiniite Naomi, inamaanisha jina nzuri, muniite Mara, inamaanisha uchungu. Wakati mtu anapofikiri kurudi nyuma, hatakuwa na utamu tena, kutakuwa na uchungu kwa kila kitu ambacho anafanya. Huyu mtumishi wa Mungu alivua samaki usiku mzima. Siku hizi iko slogan wa Bukusu wanaita tawe, iko movement inaitwa tawe. Yaani akavua samaki usiku mzima, tawe, hakuna kitu hata moja. Nataka kusema kando ya Yesu Kristo, watu wanafanyanga biashara mingi. Nilikuwa na Mkristo wangu mmoja alikuwa anauza maziwa. Nikajaribu kumwombea, kuja tu, akasema mchungaji, usiniombee. Hii maziwa iko na majaribu mingi sana. Mwambie siniuelezee tu ni maziwa. Akasema mchungaji, mimi naongezanga maji. Usiniombee ikaharibu kazi. Mwishowe huyo mama hata watoto wake walikuwa machokora Nairobi. Wakati umepata wito mkuu, usiamue kurudi nyuma kama kina Petro. Ndio Chris Lochulia anaimba Irosa Merosa chi Irosa tai, angalia mbele, na hata kukiwa na kemei mbele, hata kukikosa mbele, hata ukisumbuka mbele, hata ukihubiri kwa kanisa, kwa darasa mbele, hata kukiwa na nini. Hao wajui, unajua wenye waliongea ushuhuda hapa, kwa nini tulitoka hapo? Padri siku moja alipigwa na kiti pale, na padri alipopigwa, hata sisemangi hiyo maneno siku hizi, nikaangalia nitoroke Nasokol ama Arosa tai, nirudi nyuma ama niende mbele. Na tena damu ilikuwa imetoka siku hiyo, mdomo ikakauka, na unajua hakuna mtu hata alikuwa amebeba maji. Nilihubiri dakika 3 peke yake, iko kwa YouTube, na mdomo ilikuwa imekauka, hakuna maji. Ulikuwa na majaribu, enda hospitali kwanza, enda kwa polisi kwanza, lakini nikasema Arosa tai, kitu cha kwanza nimalize kuhubiri. Hiyo ndio iliniita hapa. Baadaye mambo mengine yatafuata. Unaweza kuwa umechoka kungoja. Jambo la kwanza, usiwahi angalia nyuma, tutaangalia mbele. Tukasema hata kwa hii darasa tutakutana kwa ibada, na siku hizi hii ibada imejaa sana na kuna baraka nyingi, hata mpaka Pokot Praise and Worship Team. Mungu hakutaka ifumiwe tukiwa kwa darasa, ni hapa. Na baraka sio kanisa, baraka ni ole mitororot nyomiyum. Kama yuko pamoja nasi, kuna baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, wakati unangojea usisahau Yesu anatukujia. Na Yesu akakuja, hii watu wa unyari usiku mzima hakuna samaki, na kemei imeongezeka, na inafika mchana wameona hakuna matumaini. Lakini wakati umerudi nyuma, matumaini imekosekana. Hiyo ndio wakati Yesu anaingilia kati. Na Yesu akawauliza, wanangu, mumeshika nini? Bila mimi mulipata nini? Akauliza, wanangu, mumeshika nini? Wakasema hata tawe hakuna kitu. Ndio nataka nikwambie, nje ya Yesu utapata zero. Wengine wanatafutanga cheo, na hata wengine wanauza vitu akuwe MC.
Lakini bila Yesu mwishowe madeni na kamata yeye, anarudi wasi kutokea penye alikuwa. Nataka kusema tafuta Yesu. Yesu akikujia anakuuliza umepata nini? Uliporudi nyuma umerudi na nini kwa kanisa? Wakati mwingi tunasema hakuna, lakini Yesu akomei hapo. Wakati mwingi tulipotembea kando na mbali ya Yesu Kristo hatukupata chochote. Mimi kando ya Yesu Kristo sikuwahi pata chochote. Form 3 nilipanga kuchoma Kamusinga. Nilikuwa na miaka 15. 15 years. Kando ya Yesu, ingawa nilikuwa kijana ambaye alikuwa na akili mzuri, tena nilikuwa ninaelewa maneno, lakini nje ya Yesu Kristo ndio nilipanga kuchoma shule. Nikavuta sigara, nikavuta taba nyongo, nikachanganyikiwa na sikutoka na chochote. Lakini wakati Yesu akaniuliza umetoka na nini? Tawe, hakuna kitu nilitoka naye. Lakini Yesu hakusimama hapo, akasema sasa weka nyavu upande wa kulia. Umetega na njia yako, lakini haukupata chochote. Sasa geuza, ongeza Yesu ambaye anakuja hata kwa biashara yako. Kwa saa zingine umekuwa ukiendelea bila Yesu, hakuna kitu, na kila kitu inapotea na kulika na haileti baraka. Yesu anasema badilisha, weka nyavu upande wa kulia. Na wakaweka. Ninakwambia walipata samaki hawajawahi kupata. Lakini maajabu ya pili, net haikuvunjika. Ni kwa sababu Yesu anashikilia. Hata Yesu akikubariki, baraka hizo hazitakuvunja. Baraka ya wanadamu inavunjanga watu. Umewahi ona mtu amepata vitu mpaka inamvunja mwenyewe, kiburi na madharau inamuingia mpaka inavunja kila kitu. Lakini baraka ya Yesu haikuvunja nyavu. Na hata sisi baraka ya Mungu ikija haitavunja chochote. Yesu akiingia anabadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Na hata nyavu yetu ikijaa haitavunjika. Hatutakuwa na kiburi, tutajua ni Yesu ndio alibadilisha mambo, sio akili yangu, ni Yesu ndiye aliniwezesha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni rahisi kujisifu. Sisi Chepokos kabla ya hii vita ya SLDF, uko na jamaa tulimuuliza atoe fungu la 10, akasema hapana, mimi timing mimi ndio kali. Mimi najuaga timing ya mahindi. Najua tebengoni kinatoa maua, mimi napanda. Hii watu wa kanisa hata wanasema sio Mungu ni nini. Lakini Mungu akataka kutuonesha yeye ni Mungu. Kwa miaka 4, 07, 08, 09, hata 010, wengine hawakulima, walipata zero. Lakini ukiongeza Yesu ndio baraka inatokea. Na baraka za Mungu hazivunji chochote. Baraka za Mungu zinashikiliwa na yeye. Nataka niwaambie, wakati Yesu anakuja, yeye anakuja kutujaza. Jambo la tatu, wakati Yesu anakuja, alikuja na neno, na hilo neno wanafunzi wakatii. Na walipotii wakapata baraka ya kupita kiasi. Petro, mimi napenda mtumishi wa Mungu anaitwa Petro. Petro hawakujua ni nani anaongelesha, lakini wakatii. Saa zingine walikuwa wanajua lakini wanauoga. Lakini alipo Yohana akamwambia huyo ni Bwana. Petro akaacha mashua, akaruka ndani ya maji aende akutane na Yesu haraka. Wakati Yesu anatujia tunatamani ushirika. Haulazimishi kwenda kwa ushirika. Yeye hata akaacha mashua, akaona inaenda polepole, akaogelea aende akutane na Yesu. Mimi ninaomba Yesu akija, twende kwa ushirika, twende kusikiliza neno la Mungu. Hauhitaji kusukumwa, hauhitaji kushurutishwa, unakimbia mwenyewe Kwa sababu kwa Yesu Kristo ambaye anakuja kuna ushirika wa amani. Mikalia, kuna amani kwa Yesu Kristo. Mipayasa, huko na ushindi kwa Yesu Kristo. Kuna ushirika wa kutosha. Alafu kuko na kitu ambacho sisi tunaita nguvu za Yesu Kristo. Jana nilishangaa sana. Jana nilialikwa kwa studio. Jana nilialikwa kwa studio pamoja na kina Chris. Kina Chris wakaenda kufanya kazi yao ya shooting, wakachelewa. Sasa nikasema wacha niwe balozi nitangulie. Kufika huyo mchungaji anaitwa Pastor Ndiema, mchungaji mzuri sana. Mimi namuitaga Jitapende. Sasa yeye badala ya kunionea huruma mimi sijui Kisabaot, angenionea huruma. Yaani ingekurene kisakta, angenionea huruma. Aseme niongee kwa Kiswahili. Mimi tu kufika hivyo akaanza sasa Kisabaot, nikasema sasa leo nikasema kidone tufanye nini sasa hapa? Nitoroke studio na nimetangazia baba askofu nitakuwa studio. Si atashangaa huyu padri anakaaje? Ninakwambia ukienda karibu na Yesu anakupa nguvu. Kwa mara ya kwanza niliongea Kisabaot zaidi ya dakika 20. Sijawahi kwa maisha yangu. Nguvu ilitoka wapi? Kwa Mungu. Na maneno pia. Nikaongea mpaka watu wakapiga. Mwingine akasema ai, huyo mchungaji amejaribu sana. Mwingine akasema ungeruhusu aongee kwa Kiswahili. Inaonekana kwa Kiswahili yeye ni afadhali kidogo. Lakini nilihubiri Injili. Nataka kusema ni vizuri kukimbilia ushirika ya Bwana. Hata kama uko na upungufu na manyonge, ukienda kumhudumia anakupa nguvu na anakuwezesha. Hata kikundi hiki wamekimbilia ushirika wa Bwana. Saa zingine hawakuwa na chochote, lakini Mungu alijua waimbaji watatoka wapi. Akatoa wawili huko chini, pahali ambapo panaitwa Keu. Chini huko Chris na huyu mtumishi Leirida ambaye mimi naona ataenda mbali. Huyu mwenye tumehudumu na yeye leo. Akatoa waimbaji wawili, men walitoka chini, ladies wakatoka hapa katikati. Na baadaye akatoa dancers. Hii parokia tumebarikiwa. Wengine wakatoka Nasokol, wengine wakatoka Chepkabechak, na wengine wakatoka parishes zingine. Nafikiri hii ndio kikundi itaunganisha watu kupitia kwa nyimbo na neno la Mungu, na hata kupitia kwa baraka kutokea kwa askofu hapo kwa kikundi hiki, mchungaji, wachungaji wako kwa kikundi hiki, waimbaji wako kwa kikundi hiki, washiriki na hata wahudumu wa kanisa letu la ADS pia wako hapo. Kanisa lote complete iko hapa, na mimi najua Mungu atatuinua, tutafika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Tusirudi nyuma, Mero Select, tunaangalia mbele katika jina la Yesu Kristo. Na baadaye Yesu akikuja, anakuja kurejesha mtu. Yesu alikuja kurejesha kiongozi wao, alikuwa anaitwa Simoni Petro. Alikuja kurejesha, na Yesu anarejesha watu kwa njia tofauti. Alirejesha Tomaso mwenye hakuwa anaamini, akamwambia weka mkono, weka mkono. Unajua nyinyi mnaita morin. Morin kwetu ni makucha, lakini nyinyi ni mkono yote. Sasa akamwambia weka mkono hapa na weka mkono hapa. Heri mtu yule ambaye anaamini kabla hajaona. Akarejesha Tomaso. Lakini kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa kigeugeu, anaitwa Petro. Petro mara ya kwanza anasema Yesu, niko tayari kufa na wewe. Dakika ya pili anachukua panga, kata mtu hapa la wewe.
Unajua Petro ni mtu hatari, lakini Yesu akachukua, ingawa amefungwa, akachukua masikio. Nikiona watu wamekatwa masikio nakumbuka SLDF. Mjomba yangu alikatwa masikio huko kwetu, karudisha masikio, huyo mtu akapona. Akasema kumbe wafuasi wa Yesu si SLDF. Hii wafuasi wa, kumbe Yesu anaweza kunigusa hata kama nilitaka kumuua. Saa zingine unalipa mabaya, unalipa mazuri kwa mabaya. Hata mtu akikupangia njama, samea yeye. Akifikiri yeye ni mjanja, wachia Mungu. Panaendelea kufuata maovu kwa maovu, wacha yeye. Basi Petro alikuwa mtu tofauti. Yeye akaamini Yesu amefufuka, lakini pia akaambia wanafunzi wengine, turudi tufue samaki. Petro aliposikia ni Yesu, yeye ndio wa kwanza kuruka kwa maji kwenda kutana naye. Na unajua Yesu alipokutana naye, kitu cha kwanza watu wenye wanakemea Yesu akachukua moto akatengenezea hao chakula. Si ni unyenyekevu? Nakwambia siku moja baba askofu alikuja parish inaitwa Kibomet. Mimi nilikuwa curate. Vika wangu alikuwa anaitwa Reverend Elkana Osiwa. Kabla askofu alikuwa anakuja Tuesday. Mke wa mchungaji hakukuwa, Wakristo hakukuwa, na sisi hatukukumbuka. Ilikuwa mkutano ya wachungaji. Na mchungaji siku hiyo, mchungaji wa parokia hiyo ndio angetugawa neno. So mchungaji Elkana alikuwa anahubiri. Akanituma kama curate, nilikuwa deacon. Enda check hiyo kanisa. Enda angalia hiyo kanisa kama ni safi. Mimi nikaenda kufungua kanisa. Hey, matope ya Jumapili yote iko. Hakuna mtu mwingine amebakia. Wakristo wale wa kushughulika kupika walikuwa wanajipanga. Na askofu unajua yeye ni mzungu kwa kuchunga saa. Sasa tukajua by saa 2:30 vile alisema atafika. Na kanisa ni chafu. Tufanye nini? Siku hiyo hakukuwa na masimu ya kupiga. Lakini Yesu mwenye alipikia watu chakula, wanafunzi wake, alitufunza kunyenyekea. Anaturejesha kwa kutufunza kunyenyekea. Yeye ndio alipika. Padri, hakuna shortcut. Hata maombi haingetusaidia hapo. Hata kola haingetusaidia hapo. Sasa ilibidi mimi na yeye tupanguze kanisa. Hakuna namna, si kanisa imefungwa, nani atajua? Tukapangusa. Na unajua ni mrefu, afadhali mimi ninaweza inama. Yeye ni mrefu, mimi ni mfupi. Tukapangusa hiyo kanisa tukamaliza, ingawa hatukuingia huko ndani sana. Tulifanya kama wazee wanaoganga ile passport mpaka hapo peke yake na kusema Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, vivyo kando. Kama wangeenda wafanye inspection zaidi wangepata iko shida. Lakini nilijifunza Yesu akirudi anatufunza kunyenyekea. Na hata siku hiyo sisi kama wachungaji baada ya kumaliza kupanguza kanisa tuliacha kuwa wachungaji. Si tulibakia kuwa wachungaji. Saa zingine tunajiwekeanga vikwazo, mimi siwezi fanya hii, siwezi pika na jiko ya moshi, siwezi fanya hii. Yote Yesu anatupilia mbali. Yeye anatengeneza chakula kulisha wanafunzi. Na baada ya wao kushiba akaanza kuongea kama Mpokot. Mpokot aongeleshaki mtu kabla hajakula. Baada ya wanafunzi kumaliza kushiba akauliza Petro, wewe Yona, Petro mwana wa Yona, je, wanipenda kushinda hawa? Saa zingine kushinda wanafunzi ama kushinda samaki. Na mpaka saa hii Yesu anakuuliza, je, wanipenda kushinda hawa? Saa zingine inaweza kuwa cheo ya kanisa ama kutaka kukua nani. Je, unanipenda kushinda hii? Unanipenda kushinda dhambi? Je, unanipenda? Petro akasema ndio nakupenda. Akamuuliza mara ya pili, Petro mwana wa Yona, je, wanipenda?
Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Ukisoma kwa Kiyunani alitumia neno iliyo kubwa ya upendo. Je, una upendo ile ya Mungu? Petro akajibu upendo ya kawaida. Akamuuliza mara ya tatu, Petro mwana wa Yona, je, wanipenda? Petro akaguswa, akasikia uchungu, akasema Bwana nakupenda na wewe wajua. Petro anarejeshwa polepole kwa upendo wa Mungu. Je, unanipenda? Halafu akamwambia lisha kondoo wangu. Baada ya Yesu kuturejesha, Petro akatubu, akarejea, akamwambia sasa nakupa kazi. Kazi hii, lisha kondoo wangu, funza kondoo wangu. Kazi kubwa ya wachungaji, wakati mwingi wanaweza sema ni nini, lakini kazi yetu kubwa ni kulisha kondoo, na tunawalisha sio kwa maneno, sio kwa katiba ya kanisa yetu. Sisi tunawalisha na neno la Mungu. Nataka niwaambie, usipolisha kondoo iko maziwa kweli? Hakuna. Usipolisha kondoo inasumbua, lakini tutawalisha na neno la Mungu. Katika neno la Mungu kuna uponyaji. Katika neno la Mungu kuna msamaha wa dhambi. Katika neno la Mungu kuna kubadilishwa. Ndiposa mpaka leo anaturejesha, anatutuma tulishe watu kwa neno la Mungu. Tunapokutana kwa ushirika zaidi, tunalishana na neno, kwa neno la Mungu na kutiana moyo. Wacha Mungu aturejeshe. Hata hapa bado anatuuliza nasi kwa je, mwanipenda kushinda shamba ya kanisa? Je, mwanipenda kushinda vyeo ya kanisa? Je, mnanipenda kushinda? Na tunastahili kusema ndio Bwana, tunakupenda. Vitu hivi vingine vyote tunaziacha nyuma. Mungu wa amani awasaidie. Wakati tunapokosa kusubiri, tusiangalie nyuma, tungojee Yesu. Na Yesu wakati anapokuja, kitu cha kwanza anakuja na kutujaza. Na akitujaza, neti yake haivunjiki, baraka yake haiwezi kutuvunja. Akikuja, anakuja na kutupa neno lake. Wakati anapokuja, anakuja na yeye anaturejesha katika jina la Yesu Kristo. Naomba arejeshe afya zetu, arejeshe amani, arejeshe uhusiano mzuri na watoto, na aturejeshe vitu vyote ambavyo tulitafuta usiku mzima hatukupata. Aturejeshe tupate na tubarikiwe. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Ukitaka niombe pamoja nawe, kama kuna jambo Mungu anahitaji kukurejeshea, ama kama unahitaji ahakikishe ya kwamba unajazwa, na usifanye kazi bure kama Petro na ndugu zake, na tusiangalie nyuma, tuone mbele. Naomba Mungu anene pamoja nasi, akututia moyo. Kwa imani ukisimama, nitaomba pamoja nawe na tuombe.
Kwa neno lako Baba mwema limenena pamoja nasi kwa namna tofauti, na wewe uliyefufuka unatujia kwa namna tofauti, vile ulijia Yohana, Tomaso pamoja na Petro. Naomba ujie kila mmoja wetu kwa namna yake, kwa neema yako kutana na mahitaji yetu. Baba mwema, utusaidie tusiangalie nyuma, tuone mbele. Baba mwema, utupe nguvu, tupe na Roho yako Mtakatifu, utupe tukusubiri mpaka wakati utakapokuja. Utusaidie Baba mwema, katika afya yetu uturejeshe, katika mawazo uturejeshe Baba mwema, katika familia uturejeshe, na katika kila jambo uturejeshe. Nina imani ya kwamba utatenda kwa watu wako. Waguze Baba mwema, nena pamoja na wao. Baba Mwenyezi, tukiondoka hapa, wewe mwenyewe ukutane na mahitaji yetu, utusaidie na kutuongoza, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho